Akizungumza wakati akifungua kongamano la kimataifa la vyombo vya habari vya Kiswahili lililoandaliwa na Kigoda cha Mwalimu Nyerere katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mheshimiwa Riziki amesema ni vyema kutumia kamusi hiyo ili kupunguza makosa katika uandishi ambayo yanajitokeza mara kwa mara. Aidha, amewataka wamiliki wa vyombo vya habari kutoa semina elekezi kwa waandishi wao ili kusaidia matumizi sahihi ya lugha hiyo katika vyombo vya habari.
Vyombo vya habari vina nguvu na ushawishi mkubwa miongoni mwa wanajamii, lakini swali la kujiuliza kwetu sisi, je, ni nini dhima ya vyombo vya habari kwa kutumia nguvu yake katika kujenga umoja na amani katika jamii zetu? Naomba sana sisi tulio hapa, wengi wetu tukiwa ni wanahabari, basi naomba sana swala hili tuelekee katika akili zetu, tujiulize, lakini vile vile tulipatie na jawabu yake.
Naye mgoda wa Kigoda cha Mwalimu Nyerere na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Aldin Mutembei amesema muundo wa baadhi ya lugha mbalimbali nchini za asili zikiwemo za Kiingereza, Kifaransa na Kibantu wanazoingiza wanapozungumza Kiswahili ndizo zinazochangia kuharibu lugha fasaha ya Kiswahili.
Kwa muundo wa baadhi ya lugha zetu hizi za Kibantu au muundo wa lugha ya Kifaransa, muundo wa lugha ya Kiingereza, mnapouleta katika Kiswahili mnaharibu muundo mzuri wa lugha ya Kiswahili.
Nao baadhi ya washiriki wa kongamano hilo wakiwemo wanafunzi wamesema wamekuwa na mazingira magumu katika skuli zao kwa kutakiwa kuzungumza Kiingereza ili kuweza kupata huduma katika ofisi za walimu.
Usaili wote wa kazi utafanywa kwa Kiswahili. Kwa hiyo BAKITA na labda na TATAKI mlisimamia hilo.
Wanafunzi, kama tutapewa kipaumbele cha kujifunza Kiswahili na kuongea Kiswahili na kutumia Kiswahili katika ngazi ya elimu, Kiswahili kitaweza kuendelea na kuota mizizi.
Changamoto tunayoipata mpaka inatupelekea hata masomo yetu hatuyafanyi vizuri ni kwamba tunakariri, hatuelewi, tunafundishwa kwa lugha ya kigeni.
Mimi ni Hadia Kombo.